Moja, sisi tunapaswa kuwa mabalozi wazuri. Tukitafuta mfano mzuri wowote chuoni, sisi ndio tuwe miongoni mwa washiriki pale. Hilo ni la kwanza la msingi. Kwa hiyo hatutegemei kuona kuna picha sijui zimevuja, sijui kuna uhalifu umefanyika, kuna ukatili umefanyika, alafu tunakuta aliyefanya kile kitu ni pia. Yaani maana yake ni kwamba hii training ilikuwa haina faida. Hatutegemei hilo. Lakini la pili ni kwamba sisi sasa tukafikishe ujumbe kwa wenzetu. Yaani hilo ni la msingi sana. Ndio maana inaitwa peer educators. Tafsiri yake ni kwamba si mnajua pia maana yake ni watu ambao wana common element kuanzia age, interest, mazingira waliopo. Yaani wana vitu ambavyo ni common vinawaunganisha. Na tunaamini kabisa tafiti zinaonyesha kwamba vijana wakizungumza wenyewe kwa wenyewe wanasikilizana zaidi kuliko wakipewa taarifa na mtu ambaye amewazidi sana. Ndio maana tunatumia hizi fursa kuwezeshana, kukumbushana, ili tukienda kule tuwe na uelewa kidogo pengine wa juu zaidi kuliko wenzetu, tuwaelimishe, lakini tusaidiane kubadilishana nao mawazo na tuwashauri inavyopaswa.
Niwashukuru sana kwa nyinyi kupata nafasi ya kushiriki mafunzo haya na kwa kuitikia kila mmoja. Kwa kweli ile ya mwezi wa 12 kulikuwa na udhuru kwa sababu labda sijui tu shule ilianza kuwa kwenye peak. Sasa hivi kwa mafunzo haya ya siku 6 hatujawa na udhuru sana wa vijana, japo kuna wengine sasa wanaumwa, lakini mmeshiriki vizuri sana mafunzo haya na nadhani ni chachu kwa wenzetu ambao tunaenda kuwafikia. Kwa niaba ya wenzangu wawezeshaji wote walioshiriki kwenye mafunzo haya niwashukuru sana, na tukafanye yale ambayo tumefundishwa yote kwa ufanisi mkubwa, ili kuhakikisha mazingira yetu ya kujifunza na kujifunzia yatupe manufaa, tupate kile ambacho tumetoka kule makwetu kuja kukipata. Manake hapa lengo kubwa la kwetu ni kupata elimu ambayo baadaye sasa tutaenda kuleta maendeleo kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mgeni rasmi ili atufungie mafunzo yetu haya na atoe nasaha zake kwa ajili ya siku zote 6 tumekuwa hapa.
Chukua fursa hii kwanza kuwapongeza katika walio wengi. Ni kwamba mlikuwa wengi, lakini tumechukua wachache kwa ajili ya kwenda kufikisha salamu kwa wale wenzetu tuliowaacha. Ni swala la kujipongeza, tujipigie na makofi. Ni kwamba tunaweza, na kama alivyoongea mwasilishi wa kwanza, mratibu wa UNESCO, alisema kwamba charity begins where? Begins at home. Kwamba tunaanza na sisi wenyewe. Sisi wenyewe tukisha ukubali husika, tukabadilika, hata wale wengine itakuwa ni kazi rahisi sana kwenda kufikisha knowledge hiyo. Ninajua tumekaa hapa ndani ya siku 6 kuanzia tarehe 13 mpaka leo tarehe 18. Lengo kubwa ni kupata ufahamu na uelewa juu ya masuala mbalimbali. Kama tulivyoanza kwenye masuala ya adolescence, relationship, gender, resource management, tukaja kwenye masuala ya guidance and counseling, pamoja na masuala mengine yapi, kipi nimesahau? Unaweza kunikumbusha tuone kama kweli tunakumbuka. Nini? Okay, reproductive health, si ndio? Ongeni kwa nguvu, tayari nyinyi mmeshakuwa wasemeeshaji jamani. Kwa nini mnakuwa na wasiwasi? Mimi sina mashaka na nyinyi. Kwa hiyo katika kupitia vyote hivyo ni kwamba ni vitu ambavyo vinakuwa practiced katika vyuo vikuu. Na UDOM vipo. Kwamba hapo tunakumbushana kwamba likitokea swala hili tufanyeje, likitokea kwa huyu tufanyeje, tumsaidieje mwenzetu kabla hajaharibikiwa. Lengo letu ni kuja kusoma na kufikisha yale magoli ambayo tumejiwekea, ya kwamba nisome, nifaulu, nikawe so and so kwa namna ambavyo ulivyojipangia, ila tusiishie njiani. Hakuna anayependa kuishia njiani. Kwa hiyo mimi ningependa kusema kwamba kwa kupitia elimu tuliyoipata tukaifanyie kazi na tuiishi hiyo elimu, na sisi tuwe halisia. Yale yote ambayo tumeambiwa hapa tukayafanyie kazi. Pale ambapo tutafika mahali kuna ugumu, bado mnaweza mkaja ofisini na mkatuona tukaweza kuwasaidia.
Zaidi ya yote niwapongeze sana na pia nitoe shukrani zangu kwa UNESCO kwa kuanzisha huu mradi na pia kwa kuona Chuo Kikuu cha Dodoma pia kinahitaji kupata elimu na kuna vijana ambao wanastahili kupata hiyo elimu na kuweza kubadilisha even attitude zao, namna wanavyoishi, baadhi ya goals ambazo labda zilikuwa sio nzuri waweke goals nzuri. Kwa hiyo pia ni swala zima la kuwapongeza sana UNESCO na tunaahidi kwamba tutafanya vyema na miradi mingine mtuletee tena zaidi na zaidi. Na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kupitia kurugenzi ya huduma ya wanafunzi na kwa niaba ya management ya Chuo Kikuu cha Dodoma tumekuwa tayari na tunaendelea kuwa tayari kupokea mafunzo haya, na sisi pia tutatoa support yetu kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja na kufika mwisho ambao ni mzuri. Niseme asante kwa kuwa pamoja hapa leo na semina hii, na mafunzo haya tunayafunga kwa siku ya leo, na yatakapotokea tena kwa wakati mwingine tutaendelea nayo. Asanteni sana.